بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Ndugu Waislamu, tunaendelea na kuizingatia au kuzingatia rasail, ujumbe ambao kwamba umo katika suratu Al-Hujurat. Na darasa leo inshallah itakuwa fupi sana kwa sababu ni takmila, ni kuikamilisha tu aya ile ile ambayo kwamba tumeizungumzia jana. Lakini jana sikuweza kuendelea kwa sababu tayari ilikuwa clip ishakuwa refu na hatutaki darasa hii ziwe refu, nataka ziwe darasa fupi fupi za kuzingatia. Na bila kusahau kwamba insha Allah tabaraka taala sitarajii kwamba siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa nitaweza kutoa darsa, kwa sababu darsa hizi wakati ninazozifanya katika siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi nitakuwa na darsa katika Zoom katika sehemu nyingine. Kwa hivyo wakati ndio huo huo wa kurekodi huku na huku, kwa hivyo haitawezekana insha Allah tabaraka taala illa masha Allah. Sitarajii siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Darsa leo tunakamilisha maneno mawili ambayo kwamba yamo katika aya ile ile ambayo kwamba tumeisoma jana. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakuna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismu alfusuqu ba'da al-iman. Leo tutazame kidogo kwanza hii sehemu ya kwanza, wala talmizu anfusakum. Al-lamz, hii neno hili talmizu maana yake ni kutia aibu, at-ta'n, kwa kauli ya akthar ya maulama walio wengi. Lakini wako ambao kwamba wameona kwamba neno hili na neno alhamz lina maana moja, kwamba yote ni kusengenya, na wengine wameona kwamba ni kusengenya lakini kuna tofautika, au ni kusema kwa ubaya lakini kuna tofautika. Talmizu ni pale ambapo kwamba unasema mtu mbele yake, lakini alhamz ni kumsema mtu hayupo mwenyewe. Kwa hali yote sitaki kuingia huko kwa sababu sio madhumuni ya mhadhara hii, yani si madhumuni kutoa tafsiri ya undani. Madhumuni ya darsa hizi ni kitu gani kitatusaidia katika jamii yetu ya Kiislamu, yale ambayo kwamba yamo katika jamii mambo mabaya mabaya, ili tuyaache kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na yale mema ili tuyafanye kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala talmizu anfusakum. Sasa kwanza itazame hii ibara ambayo Mwenyezi Mungu kaitumia, msizitie aibu nafsi zenu wenyewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu kasema hivi? Hivi ni kuonesha kwamba huu umma ni mmoja. Kudhurika kwa fulani miongoni mwa Waislamu ndio kudhurika kwa mwingine miongoni mwa Waislamu. Yaani wewe unapomsema mwenzako kana kwamba umejisema mwenyewe. Wewe unapowasema Waislamu kana kwamba umejisema mwenyewe, unapowatukana Waislamu kana kwamba umejitukana mwenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu kasema wala talmizu anfusakum, msizitie aibu, msifanye ta'an katika nafsi zenu wenyewe kwa wenyewe, yani nyie wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana. Kwa hivyo kutia aibu, ndugu Waislamu, ni kitu ambacho kwamba hakikubaliki katika Uislamu, hakipendezi. Kuna watu wao ndio hobi yao, hobi yao ni kumponda huyu na kumponda huyu na kumponda huyu, basi yeye ndo dini yake yani.
Na hasa hasa waogope hawa watu ambao kwamba si wote lakini wachache wachache wapo hawa ambao kwamba ndio kwanza wanaingia katika masala hii ya ilmu. Wao wanaona watu wote hawajui, wanajua wao. Kwa hivyo kila mtu kamponda, kila mtu amponda, kila mtu amponda. Yapo haya tumeyaona. Nakumbuka siku moja nilikuwa mbele ya Samahat Sheikh Al-Khalili. Kwa hivyo kuna mtu pale akataka kitabu gani asome kwa sababu ya kujua kitu maalum anachokitaka. Sasa Sheikh akamwelekeza kitabu fulani, na yule mtu alikuwa tayari ile kitabu amekichungulia chungulia, hajakisoma sana pengine, lakini akichungulia chungulia, si mwanachuoni mkubwa huyo mtu yani. Kwa hivyo yeye akasema kama ikawa kidogo hakuridhika na yale yalikuwemo, kaponda kidogo, hakuponda kuponda, lakini anayoyataka sio yaliyo mule. Kwa hivyo kama akakisema vibaya kile kitabu kwa mfano wake. Kwa hivyo pale nikamuhisi Sheikh Khalil, nikamuhisi kama kanyamaza kimya, hakutaka kutia lake, na yeye anakijua kile kitabu, si kwamba hakijui, lakini kukiponda kana kwamba kumponda yule mwenyewe. Na maulama inakuwa hawapondani, maulama hawapondani. Zikitokea rare case, kwa sababu imetokea kwa katika mizozano, ni kitu cha kutokezea, lakini kwa kawaida inakuwa wanavyuoni hawapondani, kila mmoja na jitihada yake, ilipofika imefika hapo, ndio Mwenyezi Mungu alipomwafikisha. Kwa hivyo wala talmizu anfusakum, musitiane aibu. Na kwa lugha nyingine hasa ni kwamba msijitie aibu nyewe wenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba umma huu ni kitu kimoja, kama aya zilivyosema na kama hadithi zilivyosema. Kwa hivyo hichi ni kitu kingine ambacho kwamba tunatakiwa tukiepuke ili upatikane ule umoja wa Waislamu. Kama nilivyokuambieni kwamba aya ambazo zipo hapa zote hizi mpaka ambazo kwamba hatujazisoma tutazisoma huko mbele, ni aya ambazo kwamba zinatuelekeza katika kujenga umoja wa Waislamu. Kuna mambo ya kufanywa na kuna mambo ya kuachwa ili upatikane huo umoja wa Waislamu. Narudia tena kwamba dini hii haiwezekani kamwe kusimama ikiwa Waislamu wenyewe hawakuwa kitu kimoja. Lazima wawe kitu kimoja. Labda tatizo kubwa ni kwamba watu wengi hawajui mambo ambayo kwamba yanajuzu Waislamu kutofautiana na mambo ambayo kwamba hayajuzu kutofautiana. Kwa hivyo yale ambayo hayajuzu kutofautiana ndio wanatofautiana sasa. Na moja ni hilo, kujenga umoja wa Waislamu. Sasa turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu tuangalie aya nyingine. Mwenyezi Mungu anasema wala talmizu anfusakum, wala musizitie aibu nafsi zenu. Swali, hawa ambao wana tabia ya kuzitia aibu nafsi za watu au kujitia aibu au kutia aibu watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatil lumaza. Humazatil lumaza. Yule lumaza, allumaza ndio huyu anayezungumzwa hapa, talmizu. Talmizu ni kitendo na lumaza ni mtendaji, na imekuja katika hii lumaza, hii ni sigha ya nadira katika sigha za wanazoita almubalagha, yani kuonyesha kitu kinafanywa kwa wingi, kwamba huyu mtu tabia yake. Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatin lumaza, wale wake kila ambaye kwamba ana tabia ya kula vichogo watu, kusengenya watu, na mwenye tabia ya kuponda ponda watu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, si kwamba ni kitu kidogo hichi, hichi ni kitu kikubwa. Na mara nyingi mtu wa kawaida anakuwa anaangalia vitu vinginevyo. Mwenyezi Mungu ana ilmu yake. Sisi kwa kuwa hatujui tunaangalia kitu pengine kama hichi ni kidogo, kumbe Mwenyezi Mungu kwake ni kikubwa. Ndio maana katika Qur'ani akasema Yahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wao wanadhania kwamba hili ni kitu kidogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Kwa hivyo wala talmizu anfusakum risalatun ukhra, msizitie aibu nafsi zenu. Huu ni ujumbe mwingine ambao kwamba katika sura hii. Halafu akaendelea akasema wala tanabazu bil alqab. Al alqab maana ni nickname, kuitana majina, lakini kwa hapa sio nickname yote tu, inakusudiwa yale mabaya yenye kukera, majina mabaya yenye kukera ya kuchokozana. Kwa bahati mbaya, kwa hakika haya mambo yamekuwepo mpaka katika ulimwengu wa maulama, ingawa majina haya ambayo kwamba yamo katika ulimwengu wa maulama ni majina ambayo kwamba yametokana na msukumo wa kisiasa ya kidini. Ndio maana kumezaliwa majina kama Al-Khawarij, Ar-Rawafid, Al-Hashwiya, An-Nawasib. Hayo ndio majina mabaya ambayo kwamba tumepeana sisi Waislamu. Tena kwa bahati mbaya si Waislamu tu, ni walosoma wengine. Huyu ni katika Khawarij, na yule katika Nawasib, na yule katika Rawafid, na yule katika Al-Hashwiya Al-Mujassima, na yule ila halum majarra. Sitaki kusema kwamba wakati wote mtu anakuwa katika makosa, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa kadhulumiwa. Kwa hivyo inakuwa yuamil bilmithl, anamtendea mtu kama alivyo, anamlipa alichomtendea. Hutokezea mambo kama hayo, lakini umuman tumekatazwa sisi kufanya mambo kama hayo, na si mustawa ilmu tu, si mustawa madhhabu tu, pia baina ya mtu na mtu. Mtu jina lake nani? Fupi, kwa sababu ni mfupi. Jina lake mwingine nani? Pengine miguu, kwa sababu ana miguu mikubwa. Mwingine jina lake nani? Kichwa, kwa sababu ana kichwa kikubwa. Mwingine nani? Tumbo, ana tumbo kubwa. Mwingine namna hivyo. Mwenyezi Mungu anasema wala tanabazu bil alqab, basi msitupiane majina haya mabaya, majina ya kuchokozana chokozana haya. Kwa nini? Kwa sababu haya ni katika jumla yenye kuvunja ile umoja wa Uislamu, kwa sababu inatia chuki. Unamuita mtu jina ambalo kwamba linamkera, anaanza kukuchukia. Akichukia na yeye anakupa chako, aikupa chako tayari inakuwa mvutano tayari, jamii inagawika, Waislamu wanagawika. Kwa hivyo Waislamu, haya ni mambo madogo madogo kwa nadhari ya juu kutazama haraka haraka, lakini makubwa kwa Mwenyezi Mungu, na ni makubwa matokeo yake na tija yake. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msitiane aibu wala msitupiane majina ya kuchokozana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.